Oh, no, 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 no. We're not a team.
We're not a team.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tutakuwa na breakdown ya teaser ya The Marvels kutoka ulimwengu wa MCU. Na hii teaser ilitupa vitu vingi, na naweza sema ni kama mwendelezo wa movie ya Captain Marvel, na vile vile ni mwendelezo wa TV show ya WandaVision, na vile vile ilikuwa ni mwendelezo wa TV show ya Miss Marvel, bila kusahau mwendelezo wa TV show ya Secret Invasion. Na swali la kujiuliza sasa, je, teaser yetu hii itupa information gani muhimu katika movie yetu hii ya The Marvels, na vitu gani vya kutarajia katika movie yetu ya The Marvels itakayotoka hapo Novemba 10 mwaka huu 2023. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa vibanda umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza, na kuweza kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na sini yetu ya kwanza kabisa inatupeleka katika space station, na tunakutana na space station moja hivi inaitwa Saber.
Captain Rambeau? What the hell are you doing?
Entering the jump point perimeter.
Na kabla ya kujiuliza sasa, je, Saber Station ni kitu gani, turudi kwanza mnamo mwaka 1994. Na kwa wale wapenzi wa MCU sasa tunafahamu kuwa mnamo mwaka 1994 ni muda ambao matukio ya movie ya Captain Marvel yalitake place. Na tunavyofahamu sasa ni kipindi ambacho Nick Fury alikutana na Carol Danvers aka Captain America kwa mara ya kwanza, na ni kipindi ambacho Skrull pamoja na Kree walikuwa katika vita, na hii vita yao waliitoa kutoka ndani ya space na kuileta duniani. Na ni kipindi ambacho Nick Fury aligundua kuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kulinda dunia dhidi ya uvamizi wa viumbe kutoka nje ya dunia, na ni kipindi ambacho aliamua kuunda kikundi kinachoitwa Avengers. Na mwaka mmoja baadaye sasa, mnamo mwaka 1995, Maria Rambeau huyu sasa ambaye ni mama yake na Monica Rambeau na vile vile alikuwa rafiki wa Carol Danvers, aliamua kuunda kikundi kimoja kinachoitwa Sword. Na Sword sasa ilikuwa ni kama Shield. Sema tofauti mkubwa kati ya Sword na Shield ni kuwa Shield inafanya kazi ndani ya dunia, ila Sword sasa ilikuwa na uwezo kufanya kazi ndani na nje ya dunia. Na kama ulicheki movie ya Captain Marvel, tunafahamu kuwa Carol Danvers aka Captain Marvel kashawahi kukutana na Monica Rambeau kipindi cha Monica Rambeau akiwa bado msichana mdogo. Na kama ulicheki TV show ya WandaVision, tunafahamu kuwa Maria Rambeau alifariki dunia katika ile miaka 5 ambayo Thanos alifuta asilimia 50 ya viumbe vyote ndani ya ulimwengu. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa mtoto wa Maria Rambeau anaitwa Monica Rambeau naye pia alifutwa na mkono wa Thanos. Ila pia ni kipindi ambacho Monica Rambeau alikuwa akifanya kazi chini ya Sword. Na kama ulicheki TV show WandaVision, tunafahamu jinsi gani Monica Rambeau alivyopata nguvu zake. Na Monica Rambeau sasa baada ya kupata nguvu zake, na ni kipindi ambacho Nick Fury aliamua kufanya usajili na kumchukua Monica Rambeau ili kufanya naye kazi ndani ya Saber Station. Na hadi sasa hatujui kama Saber ni taasisi inayojitegemea au Saber ni branch ndani ya Sword. Ila tunavyojua sasa, hadi sasa Monica Rambeau aka Photon, Carol Danvers aka Captain Marvel na Kamala Khan aka Miss Marvel, hawa wote nguvu yao inatokana na mwanga. Ila kitabu zaidi tunaweza kusema electromagnetic energy. Na tunamuona hapa Monica Rambeau aka Photon aka Original Captain Marvel akiwa anacheza na ukuta mmoja hivi ndani ya Jump Point. Na kwa wale wana ambao wanapenda movie za sci-fi, Jump Point ndani ya space ni kama pointi fulani hivi ambayo inakusaidia kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa spidi kubwa.
Oh man.
Na inavyoonekana Jump Point ilikuwa na hitilafu fulani hivi, yani ilikuwa inaingiliana na nguvu ya Monica Rambeau aka Photon aka the original Captain Marvel. Na baada ya kugusa ukuta wa Jump Point, tunaona hapa wanabadilishana nafasi kati ya Monica Rambeau pamoja na Kamala Khan. Na Kamala Khan sasa kwa mara ya kwanza ndo anakutana na Nick Fury, na kwa fikra zake za kitoto anahisi kuwa yupo katika usaili na Nick Fury kwa ajili ya kuingia ndani ya kundi la Avengers.
Captain Rambeau?
Is this an Avengers test?
Ile inavyoonekana sasa baada ya Monica Rambeau kuugusa ukuta wa Jump Point ni kwamba alibadilishana nafasi na Carol Danvers, na Carol Danvers akabadilishana nafasi na Kamala Khan. Yani in short, nafasi ya Monica Rambeau ilichukuliwa na Kamala Khan na nafasi ya Carol Danvers ikachukuliwa na Monica Rambeau na nafasi ya Kamala Khan ikachukuliwa na Carol Danvers. Kwa inamaanisha sasa hizi nguvu za Monica Rambeau, Kamala Khan pamoja na Carol Danvers zipo katika mwingiliano aka entanglement. Na kwa lugha ngumu ya kifizikia tunaweza kusema inaitwa quantum entanglement. Ila kama hujui nini maana ya quantum entanglement sio muhimu sana. Na hii sini ambayo tunamuona Carol Danvers aka Captain Marvel akiingia ndani ya chumba cha Kamala Khan tuliiona katika TV show ya Miss Marvel. Na kama wote tulicheki TV show ya Miss Marvel tunafahamu kuwa Kamala Khan aka Miss Marvel ni fangirl wa Carol Danvers aka Captain Marvel. Na kuna sini hapa tunamuona Monica Rambeau pamoja na Nick Fury wanaamua kutembelea familia ya Kamala Khan. Yaani nia yao kubwa ni kujua Kamala Khan ni nani na kwa nini alibadilishana nafasi na Monica Rambeau ndani ya space. Na kama tunavyofahamu sasa, Kamala Khan bado ni mtoto mdogo na fikra zake alijua kuwa ujio wa Monica Rambeau pamoja na Nick Fury ilikuwa ni habari nzuri kwake, yani kulikuwa kuna uwezekano mkubwa ataingia ndani ya kundi la Avengers.
Hi.
We're looking for Kamala Khan.
Na tunaona hapa sasa Monica Rambeau anaamua kuelezea jinsi gani nguvu zao zinavyofanya kazi, ila kwa bahati mbaya sasa Kamala Khan anaamua kuonyesha pia jinsi gani nguvu zake zinavyofanya kazi, na kwa bahati mbaya ana switch place pamoja na Carol Danvers. Na tunamuona hapa Kamala Khan akiingia pande za space, na inavyoonekana sasa Carol Danvers kabla ya kuswitch nafasi na Kamala Khan alikuwa akipigana na Kree katika ulimwengu wa Makree. Na kama ulicheki movie ya Captain Marvel tunafahamu kuwa Carol Danvers aka Captain Marvel ni adui mkubwa wa hii jamii ya Kree baada ya kuharibu system ya Supreme Intelligence. Na tunaona sasa viumbe wa jamii ya Flerken ambao kimuonekano wanaonekana kama paka, ila kiuhalisia sio paka. Na baadaye kuna scene hapa tunamuona Carol Danvers, Monica Rambeau pamoja na Kamala Khan wakiwa ndani ya spaceship, na bila shaka hii spaceship ni spaceship ambayo inamilikiwa na Carol Danvers. Na kwa upande mwingine sasa inavyoonekana Kamala Khan hakuwa comfortable, yani alikuwa hana experience yoyote ya kusafiri nje ya dunia. Na kwa upande mwingine inavyoonekana Monica Rambeau pamoja na Carol Danvers, haya ni maisha yao ya kawaida. Na katika wote watatu sasa inavyoonekana Kamala Khan pekee ni member wa Marvels ambaye hana uwezo wa kupaa, kwa sababu tunajua fika Carol Danvers aka Captain Marvel anao uwezo wa kupaa, na vile vile Monica Rambeau aka Photon aka Original Captain Marvel naye pia anao uwezo wa kupaa kama tulivyoona katika TV show ya WandaVision. Na vile vile inavyoonekana hii uniform ambayo alikuwa anavaa Monica Rambeau aka Photon ni uniform ya kundi la Seba. Na baadaye tunakutana na Prince Yani kutoka sayari moja hivi inaitwa Latna, ila hadi sasa hatujui Prince Yani ataplay part gani ndani ya movie yetu hii ya The Marvels. Na baadaye tunaona kundi la Flerken inayokimbia kwenye ngazi, na kimuonekano wanaonekana kama ni kundi la paka, ila kiuhalisia sio mapaka hawa. Na kitu muhimu kabisa katika tiza yetu tunakutana na bangili ya mkono wa pili ya Kamala Khan. Na kama ulicheki review yangu ya Miss Marvel, tunafahamu kuwa hii bangili ya kwanza kabisa tuliiona pande za India miaka 40, kipindi hicho kabla India na Pakistani hazijatengana, na ilikuwa inamilikiwa na mwanamke mmoja wa shoka aliyekuwa anaitwa Aisha. Na Aisha alikuwa ni bibi wa mama yake na Kamala Khan. Na kama tunakumbuka sasa, hii bangili iligunduliwa katika mkono wa bluu, na kama nilivyosema kuna uwezekano mkubwa wa mkono wa bluu ukawa ni mkono wa jamii ya viumbe wanaoitwa Kree. Kwa inamaanisha sasa hii bangili kuna uwezekano mkubwa ikawa ni teknolojia ya watu wa Kree. Na ndani ya tiza yetu hii kuna proof kubwa inaonyesha kuwa hii bangili inamilikiwa na hii jamii ya watu wa Kree. Na swali kubwa zaidi sasa, kama hii bangili inamilikiwa na watu wa Kree, je, nini connection ya watu wa Kree pamoja na The Legend of Ten Rings? Na vile vile nini connection ya Legend of Ten Rings pamoja na Kang the Conqueror?
Na bila kusahau sasa wale majini wa clandestine ambao tuliwaona katika TV show ya Miss Marvel walikuwa wana mpango wa kutumia hii bangili kuhama kutoka duniani na kwenda katika ulimwengu wao wa Nuru Dimension, aka ulimwengu wa mwanga. Na hapa pia tunaweza kuongezea msumari wa moto zaidi. Je, nini nafasi ya Kang the Conqueror katika mambo yote haya ambayo tunayaona hapa? Haya majibu kiukweli hatuwezi kuyapata kwa sasa. Na hii bangili sasa ya mkono wa pili ilikuwa inamilikiwa na general mmoja hivi anaitwa General Eldan, ambaye General Eldan sasa alikuwa ni memba wa hii jamii inayoitwa Kree. Na General Eldan sasa alikuwa ameshika nyundo kubwa hii ambayo ilikuwa inamilikiwa na Ronan the Accuser, ambaye hadi sasa tunafahamu kuwa amefariki ndani ya movie ya Guardian of the Galaxy. Na hadi sasa hatujui kuwa kama General Eldan ndiye atakuwa adui mkuu ndani ya movie yetu ya The Marvels au kuna maadui wengine ambao tutawaona ndani ya movie yetu ya The Marvels. Na vile vile kuna uwezekano mkubwa wa kupata kumuona Blue Marvel. Na sini ya mwisho kabisa tunawaona Marvel wetu watatu wakiwa ndani ya spaceship. Na hii sini sasa inanikumbusha sana Spider-Man watatu ambao tuliwaona ndani ya movie ya Spider-Man No Way Home. Kwa ujumla teaser ilikuwa vizuri, ile inavyoonekana production ya movie yetu bado haijakamilika, na vile vile kuna uwezekano mkubwa wa kupata movie fulani ambayo ni mchanganyiko wa comedy pamoja na action za hapa na pale. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.